Sasa tukija kwenye hati ya dharura ya kusafiria, mazingira yapi au kwa namna gani mtu anaweza akaja akaomba hii hati ya dharura ya kusafiria? Moja ni yule mtu ambaye ni raia wa Tanzania ameshindwa kukamilisha taratibu za kupata hati ya kawaida, I mean passport ya kawaida, ameshindwa kukamilisha, na inawezekana ameshindwa kukamilisha kutokana na udharura wa safari. Kwa mfano kwa mikoa yetu hii ya pembezoni watu wameoleana, kwa maana kwamba mtu akuja kuona ameoa Mombasa au mtu vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza akapata changamoto ya kwenda kuona mgonjwa au labda kwenda kuhudhuria chochote kile. Sasa hati hii passport ya kawaida ina mlolongo. Mlolongo wake mfano moja, hiyo passport ya kawaida hatutoi sisi hapa mkoani. Sisi hapa tuna baada maombi kukamilika, maombi yanatumwa Dar es Salaam. Lakini hii hati ya dharura inaweza ikatoka wilayani au hapa mkoani. Lakini pia kuna mtu amekwama nje, mtu aliyokwama nje kwamba amesafiri, labda amesafiri, ametoka ameenda labda nchi yote duniani huko, amekufika huko, inawezekana labda passport yake imepotea au ameibiwa. Kwa hiyo inapotokea mazingira kama hayo, huyo Mtanzania atakwenda ubalozini au kwenye ofisi za ubalozi, atajieleza, watamsikiliza. Watakapojiridhisha kwamba ni Mtanzania, basi watampa hiyo hati ya dharura ili kurudi nyumbani. Lakini pia kuna hii hati ya dharura ya kusafiria anaweza akapewa mtu ambaye anarejeshwa. Kuna mtu amekwenda huko nchi za mbali, kufika huko ameamua sasa aishe nao jua yeye. Mamlaka za nchi hiyo imemkamata. Kumkamata wakajiridhisha kwamba ni Mtanzania. Hawezi perhaps kipindi hiko atakuwa hana hati ya kusafiria. Hawezi kurejea, maanake watawasiliana na ubalozi, watampa hiyo hati ya dharura, watamrejesha. Kwa hiyo hayo ni makundi matatu ya watu ambayo wanaweza kupata hiyo hati ya kusafiria.